Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Nas Media TV, kwa niaba ya wafanyakazi wenzangu wote wa Nas Media TV,
Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.
Tunawatakia Ramadhan Karim.
Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji wa Nas Media TV. Natumai umzima wa afya na unaendelea vizuri na majukumu yako ya hapa na pale. Jina langu ni Fatma Salim, ni mtangazaji wa Nas Media TV. Nikutakie wewe Muislamu kheri na fanaka ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ramadan Karim, Saum Makbul.
Kwa jina naitwa Mbaruk Rashid Mbaruk, maarufu kama Pacha Pachizo. Nawatakia Waislamu wote duniani Ramadhan Karimu. Tufunge mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa misingi ile bora kabisa. Tuheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuheshimu na miezi mingine. Mwenyezi Mungu yupo miezi yote. Tusiheshimu tu mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa sababu tunaogopa mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuheshimu na miezi yote kabisa. Asante sana na kutakia Ramadhani Karimu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatu. Jina langu ni Husna binti Abdullahi, ni mtangazaji wa Nas Media TV. Kwa niaba ya Nas Media TV tunawatakia Waislamu wote mfungo mwema wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ramadhan Karim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu ni Amur, ni mwanafamilia wa Nas Media, lakini pia ni mwanaharakati wa Nas Media. Kuelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao miongoni mwa miezi bora ambayo Allah tabaraka wa taala ameitaja katika kitabu chake tukufu. Siku zote miongoni mwa masiku ambayo yametajwa, siku ya Jumatatu mpaka siku ya Jumapili zimetajwa, lakini miongoni mwa miezi ambayo pia Mwenyezi Mungu ameitaja katika kitabu chake kitukufu ni mwezi ama ni miongoni mwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao ndani yake una fadhila, mwezi ambao ndani yake Allah amesema kwamba yeye ndiye ambaye atakayejua fadhila za ambaye atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa maana ni vipi? Kwa maana ya kwamba thawabu tu watu wanafanya, wanasali, mtu anajua anapata thawabu, lakini pia mtu anafanya amali ndogo ndogo, anajua mtu anapata thawabu, lakini na unafunga pia unajua unapata thawabu, lakini thawabu ambazo utakazozipata pale ambapo utakuwa unafunga mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, Allah tabaraka wa taala yeye ndiye ambaye anayejua thawabu hizi kwa kiwango gani. Hakuna ambaye anajua kiwango cha thawabu, lakini yeye ndiye ambaye amesema niachieni kwa mtu ambaye atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo miongoni mwa mwezi bora, miongoni mwa miezi ambayo imetajwa ni bora, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na zipo ama yapo kwenye wiki utakuta mna siku bora ambayo ni siku ya Ijumaa. Hiyo yote ni Allah tabaraka wa taala, ni kwa uwezo wake, na amebagua na anajua ni kwa nini, kwa sababu gani amebagua, na ndio maana tukateuliwa huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo Waislamu wote ambao tuna uwezo wa kufunga mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kwa pamoja tunasema tu kwamba tufungeni mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa sababu ni mwezi wenye fadhila ulimwenguni kote. Waislamu wote ambao watakaoweza na wasioweza pia kutokana na maradhi, tunawatakia Ramadhan Karim. Kwa sote tunasema wana Nas Media tunawatakia Ramadhani Karim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Zainab Hamis. Kwa niaba ya uongozi mzima wa Nas Media TV tunawatakia Waislamu wote dunia nzima Ramadhani Mubarak, Ramadhani Mubarak.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langu jina ni Muhammad Makami Musa, ni mtangazaji wa Nas Media TV. Kwa moyo mkunjufu kabisa, mpenzi mtazamaji, uwe nasi katika vipindi mbalimbali ambavyo tumewaandalia kuja kufaidika na yale yote ambayo yanapatikana ndani ya Ramadhani. Ni wasihi uendelee kuwa nasi karibu kwa kufuatilia, kwani tuna vipindi maridhawa ambavyo vitakuelimisha na kukuambia yapi ya kufanya, yapi ya kuacha, ili kuyavuna yote muhimu na yote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuandalia ndani ya Ramadhani. Wabillahi tawfik. Ramadhan Mubarak.
Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.